Haya basi, tumemsikiza Rudisha, tumemsikiza Sebastian Coe akizungumzia mashindano ya ndani ya uwanja ya dunia yatakayofanyika mjini Glasgow nchini Scotland, katika milki ile ya Uingereza. Sasa tuangazie wachezaji wanariadha watakaowakilishwa kwenye Kenya kwenye mbio hizo ni pamoja na mbio za mita 400 kwa wachezaji wanne kupokezana kijiti, ikiwa ni Zablon Ekwa, mchezaji mwanariadha mzuri sana huyu, Wiseman Were, mchezaji mwanariadha mzuri vile vile kwenye mbio za mita 400. Wakati huo huo Boniface Mweresa huyu na huyu na mwenzake hawa walikuwa katika taifa la Uingereza hivi mwaka 2022 kwa ajili ya mashindano ya Jumuiya ya Madola. Kevin Tauta vile vile ametajwa kwenye kikosi hicho na tayari kikosi hiki kizima kiko kwenye taifa la Scotland kwa ajili ya kuwakilisha taifa la Kenya. Mbio za mita 800 wanawake tutakuwa na mtu mmoja tu anawakilisha Kenya, manake Vivian Chebet ndiye atakuwa anawakilisha Kenya, lakini Naomi Korir ambaye alimaliza wa mwisho kwenye mashindano ya Serbia mwaka 2022 hata kuwepo, lakini ni ishara tu kwamba mwaka 2022 tumaliza nafasi ya mwisho. Je, Vivian Chebet atafanyaje kwenye mashindano haya? Tusubiri kuona atakokuaje, lakini tutaangazia mbio hizo baadaye. Haya, mbio za mita 800 wanaume yatakuwepo Noah Kibet, mwanariadha wa pekee kutoka Kenya kuwakilisha taifa. Alishinda fedha ama nishani ya fedha kwenye mashindano ya Belgrade mwaka 2022, lakini mara hii tusubiri tuone iwapo atashinda dhahabu au shaba katika mashindano haya. Collins Kipruto, huyu ni mmoja kati ya wanariadha vile vile walishiriki mashindano ya Belgrade, lakini vile vile hata kuwepo. Kwa hivyo tuna mwanariadha mmoja tu Noah Kibet anayewakilisha taifa kwenye mbio hizo za mita 800. Mbio za mita 1500 wanaume, Abel Kipsang atawakilisha taifa. Alishinda fedha vile vile kwenye mashindano ya Belgrade mwaka 2022. Vincent Keter alishiriki mashindano vile vile ya mbio za Belgrade, lakini atakuwepo tena kwenye mashindano haya ama mbio hizi za Glasgow. Tusubiri tuone mbio za mita 1500 wanaume zitakuwaje. Mbio za mita 3000 kwa wanawake ni kama Beatrice Chepkoech na Teresia Muthoni watawakilisha taifa kwenye mbio hizo, ingawaje hawa wawili hawakushiriki mbio za Belgrade mwaka 2022 na mwaka 2023 hayakufanyika mashindano haya. Tunasubiri sana kuona Beatrice Chepkoech akishinda nishani ya dhahabu hapo na Muthoni vile vile, ingawaje anafanya mazoezi yake katika taifa la Japan. Tuone atakuwa kwaje, lakini hawa wanawakilisha taifa la Kenya, tusubiri tuone atakuwa kwaje. Haya, mbio za Glasgow nadhani kwamba huo ndio mwisho wa mbio hizo. Sasa tuangazie Sebastian Coe tena kwa mara nyingine. Sebastian Coe amesema kwamba baada ya mikutano kadha wa kadha na wanakamati wa shirikisho la riadha duniani wameamua kwamba mashindano ya dunia yataandaliwa mjini Beijing, Uchina mwaka 2027. Sebastian Coe ametaja kwamba kuna vitu vingi vilivyofanya Uchina kushinda uandalizi wa mashindano hayo, ikiwemo teknolojia pamoja na vile vile kukumbatia utandawazi kwa dunia ya sasa. Hebu tumsikize Coe anazungumziaje mashindano hayo na mataifa ambayo yanapigania kuandaa mashindano hayo miaka ijayo yatafanya nini, hususan Kenya, ili kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika kushinda kuandaa mashindano hayo ya dunia.
We're taking the 2027 World Championships to Beijing. That's an important marketplace for us. And it's worth reflecting, I guess, about the vibrancy and economic strength of the sport that the last four editions have effectively been staged in the four strongest global economies in the world. We have a lot of cities wanting to stage our championships. We have conversations all the time about fresh input, resource, income, thoughts and ideas. We welcome those, particularly in this phase of innovation and transition. We have an innovation team that you have probably noticed are coming up with some interesting, thoughtful, bordering on the controversial. We welcome that as well. You know, they're talking about us, as they say, and that's an interesting element. We had other big judgments and decisions that were made, and clearly the green light to continue work on our 2026 event, which I've spoken to some of you about, which is a really important, it's a really important junction in our sport.
Haya basi, amezungumza Sebastian Coe akisema kwamba kuna mengi yanazingatiwa, haswa unaposema kwamba unataka kuwa mwandalizi ama unataka kuandaa mashindano ya dunia. Kwa hivyo mataifa kama vile Kenya tuna sababu kubwa, maanake Kenya ilikuwa inatarajia sana kuandaa mashindano hayo mwaka 2027, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa tofauti. Haya basi, tuendelee na mbio za mita 60 katika mashindano ya ndani ya uwanja. Hatuna mbio za mita 100, tuna mbio za mita 60. Ferdinand Omanyala, Mkenya huyu, amevunja rekodi mara mbili mjini Paris, Ufaransa, kwa mashindano ya mbio za mita 60 ikiwa ni ndani ya uwanja. Najua kwamba alikuwa anajiandaa kwa mashindano haya ya Glasgow. Omanyala ameandikisha rekodi ya kitaifa ya sekunde 6.51. Omanyala huyu ni mmoja kati ya wanaopigiwa upato sana sana kushinda mbio hizo. Tusubiri tuone atafanya nini wakati anapigana ama anapambana na Wamarekani kina Coleman ambao ndio washikilizi wa rekodi. Yupo vilevile Noah Lyles, ana muda mzuri sana, sekunde 6.43. Noah Lyles huyu ni bingwa wa dunia na ni bingwa wa mashindano ya dunia iliyofanyika hivi majuzi. Kwa hivyo atakuwa na wapo wakati mgumu sana huyu kwenye mbio hizi zinazokuja hapo kesho. Tusubiri tuone nani atakuwa na tamba. Vile vile Marekani wana Christian Coleman. Huyu Christian Coleman muda wake wa sasa ni huu wa dakika sekunde 6.44, lakini anashikilia rekodi ya dunia aliyoivunja mwaka 2018 ya ndani ya uwanja na akaandikisha muda wa sekunde 6.34. Rekodi hiyo ilikuwa imesimama tangu mwaka 1998. Kwa hivyo Coleman huyu amekuwa na jeraha kwa muda mrefu, lakini amerejea tena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ananogesha mashindano na kwa ajili ya kuwakilisha taifa lake la Marekani. Tusubiri tuone itakuwaje. Vile vile Marekani mwingine ni Ronnie Baker ambaye ameandikisha muda sawia ama sawa na ule wa Ferdinand Omanyala wa sekunde 6.51. Huyu pia ni moto wa kuotea mbali, ni kijana ambaye amekula kashiba na ndani ya macho yake unaona tu kama moto unawaka kabisa. Ana nia ya kushinda mashindano haya kila wakati. Huyu jamaa tulikuwa tunamtarajia sana kwenye mashindano haya, ni bingwa mtetezi, lakini simuoni tena. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hata kuwepo kwenye mashindano haya, haswa baada ya kukosa mashindano mbalimbali yaliyofanyika hivi majuzi. Anaitwa Lamont Marcel Jacobs kutoka taifa la Italia. Yupo Liberia, jamaa anaitwa Emmanuel Matadi, ameandikisha muda wa sekunde 6.53. Huyu pia anawania kuhakikisha kwamba anaitwa bingwa wa Afrika kwenye mbio hizi na kuandikisha muda mzuri, lakini tusubiri tuone watawezana na Omanyala na Noah Lyles pamoja na Coleman. Hiyo itakuwa ni wao wenyewe kuamua kwenye uwanja. Yupo mwingine nadhani kwamba Shuhei Tada kutoka Japan ameandikisha muda wa sekunde 6.53. Tusubiri vile vile kuona atafanya nini kwenye mashindano haya, maanake kila mwanariadha hujiandaa kwa ajili ya kushinda, hakuna anayejiandaa kushindwa. Kwa hivyo tusubiri tuone watafanyaje. Kuna jamaa kutoka Cameroon huyu Emmanuel Eseme ameandikisha muda wa sekunde 6.55. Emmanuel Eseme huyu ameshiriki mbio za Olimpiki akashindwa, ameshiriki mbio za dunia vile vile akaondolewa kwenye mchujo. Tusubiri kuona huyu Emmanuel Eseme atafanya nini kwenye mashindano haya. Nadhani kwamba huyu ndio wa mwisho ama kuna mwingine? Yes, kuna mwingine. Kuna jamaa wa Canada hapa. Nadhani huyu pia ndio wa mwisho sasa. Malachi Murray ama Murray ameandikisha muda wa sekunde 6.55 ukiwa ni muda wake bora zaidi msimu huu, na anatazamia sana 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 kushiriki mbio hizi za Glasgow. Kumbuka huyu walishiriki mbio hizi pamoja na Ferdinand Omanyala mjini Paris, pamoja na Eseme pamoja na kuna mwanariadha mwingine ambaye hata kuwepo kwenye Glasgow. Tunasubiri kuona itakuwa kwaje, lakini haya ni mashindano ya dunia, kila mtu ni bingwa, na unapokuja kwenye mashindano kama haya una imani kwamba utafanya vizuri na utaibuka na ushindi. Kwa hivyo mtazamaji, kufikia hapo mbio za Glasgow, mbio za mita 60, tunakamilisha mpango wa kuwazungumzia hawa. Sasa tuangazie mashindano ya riadha.